Ya kukabili changamoto tano za biashara ya saluni ni mada inayotolewa kwenye programu yetu ya Jifunze Ujasiriamali. Biashara ya saluni ina changamoto kuu tano ambazo unatakiwa kuzipatia ufumbuzi. Kwenye video hii tutaeleza hizo changamoto na kutaja ufumbuzi ambao unaweza kuwa jawabu ya hizo changamoto. Tunakuomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila siku. Changamoto kuu tano za biashara ya saluni ni kama zifuatazo. 1. Ushindani mkubwa kati ya wamiliki wa saluni. 2. Kufanya uchaguzi wa huduma zenye mvuto kwa wateja. 3. Uchaguzi wa wafanyakazi wazuri wa saluni. 4. Ununuzi wa bidhaa na madawa bora ya saluni na kwa bei nafuu. Na 5. Upangaji wa bei za madawa na huduma za saluni. Sasa hebu tuangalie ushindani mkubwa kati ya wamiliki wa saluni. Mara nyingi saluni zinakuwepo sehemu ambayo ina msongamano mkubwa wa biashara mbalimbali. Hivyo hutokea eneo moja likawa na saluni tano au hata zaidi. Hali hii husababisha ushindani mkubwa wa kibiashara, kwa kuwa saluni ni nyingi na zinagombea wateja hao hao waliopo kwenye eneo husika. Inapotokea hali kama hii, ni vizuri uchague aina ya wateja wa kuwahudumia. Kinachofuata ni kudadisi kile ambacho kundi la wateja waliochagua wanapenda kuhusiana na huduma za saluni. Na mwisho ni kuhakikisha unawapa wateja wako wa saluni huduma zile ambazo wanapenda. Namba 2 ni uchaguzi wa huduma za saluni zenye mvuto kwa wateja. Kama we ni mmiliki wa saluni, changamoto unayopata ni kufanya uchaguzi wa aina za huduma za saluni zenye mvuto kwa wateja. Ili kufanya uchaguzi sahihi, unashauriwa kuweka mfumo wa kuwasiliana na wateja wa saluni yako ili uweze kufahamu aina za huduma za saluni zinazowavutia. Unaweza kuwasiliana na wateja wako ukitumia mitandao ya kijamii, barua pepe au hata kuuliza maswali kwa kutumia karatasi, yani questionnaire. Namba 3 ni uchaguzi wa wafanyakazi wazuri wa saluni. Wateja wa saluni ambao mara nyingi huwa ni wanawake wako makini sana kuhusu ubora wa huduma zinazotolewa na saluni. Ubora wa huduma za saluni kwa kiasi kikubwa hutegemea aina ya wafanyakazi wa saluni. Ni vizuri kuajiri wafanyakazi wenye elimu na uzoefu katika kutoa huduma za saluni. Wafanyakazi wanatakiwa wawe wakarimu kwa wateja na wasikivu wa malalamiko yanayotolewa na wateja. Mmiliki wa saluni unatakiwa uwe unatoa mafunzo mara kwa mara kwa wafanyakazi wa saluni kuhusu utoaji wa huduma kwa wateja. Namba 4 ni ununuzi wa bidhaa na madawa bora ya saluni na kwa bei nafuu. Kama unamiliki saluni, changamoto unayoweza kukumbana nayo ni kupata muuzaji bidhaa na madawa ya saluni. Ni vizuri upate muuzaji ambaye atakupa bidhaa na madawa zenye mvuto na kwa bei nafuu. Unashauriwa ufanye utafiti wa kufahamu brandi mbalimbali za bidhaa na madawa na kufanya nao mazungumzo ili kufanya uchaguzi ulio sahihi. Namba 5 ni upangaji wa bei za madawa na huduma za saluni. Kama unamiliki saluni, changamoto unayoweza kukumbana nayo ni upangaji wa bei za madawa na huduma za saluni. Iwapo utapanga bei za juu sana, wateja watakimbia, na kama bei ni za chini sana, utapata hasara. Jambo la msingi ni kupanga bei ambayo itabeba gharama zako zote za kuendesha biashara ya saluni. Vile vile, bei zako zinatakiwa zibebe makisio yako ya faida katika biashara. Haya makisio ya faida mara nyingi huwa ni asilimia fulani ya bei ya mauzo ya bidhaa au huduma zako. Hizo ni changamoto tano ambazo wamiliki wa saluni hukumbana nazo.
Hebu tueleze kama saluni yako ina changamoto zaidi ya hizo tano zilizoelezwa kwenye hii video. Tumefika mwisho wa mada hii ya changamoto tano za biashara ya saluni. Mada zetu zinaendelea kwenye programu yetu ya Jifunze Ujasiriamali. Naomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazoendelea kutolewa kwenye programu yetu Jifunze Ujasiriamali. Asante na karibu tena.